Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, lakini sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi, yani Ulaya huko, na ukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu cha kufanya kabla hujafanya chochote, uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Na msitaki kuchosha wala kupotezea muda wako, lakini habari kubwa ni kupana siku ya leo ni kuhusiana na kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania, ambapo tuliweza kuwaona Azam Sports Club waliweza kufunga safari yao na kuelekea huko mkoani Mbeya kwenda kuikabili timu ya EF, lakini hatimaye tukaona mambo yakawa ni magumu kabisa, na hii ni baada ya kipindi kuanza kabisa. Mchezo uliweza kuanza hapo saa 10 kamili jioni, mambo yakawa magumu kweli kweli kwa upande wa Azam Sports Club, lakini mambo yakawa mazuri sana na marahisi kwa upande wa EF. Sio kweli, yani kiukweli Azam amepata shida kweli kweli kuweza kurahisisha, lakini IF wao wakazidi kupambana kweli kweli. Katika kipindi cha kwanza wakawa wamefunga goli la kiushindi kweli kweli la kiukatili na kumfunga golikipa wa Azam Sports Club, huku Azam Sports Club wachezaji wao wakiendelea kushangaa kwa nini wamefungwa na ni kwa nini wameruhusu goli. Azam Sports Club wakazidi kupambana kweli kweli ili waweze kuhakikisha nao angalau wanaweza kusawazisha, maana wao lengo lao ilikuwa ni kuchukua pointi tatu kutoka huko huko mkoani Mbeya katika timu ya IF, lakini mambo yakawa magumu. EF kiukweli timu yao imeboreshwa na iko vizuri kweli kweli, kwani ina mabeki wa kutosha na wa kweli kweli kweli, wakawa wanapambana kweli kweli kuzuia. Leo hatujamuona Prince Dube, leo hatujamuona, lakini pia hata Suleiman Sopu na leo hajaonekana. Prince Dube mashuti yake anayomfungaga Manula leo hatujayaona, sijui alipotelea wapi. Yani Azam Sports Club kiukweli walipoteana kweli kweli, yani huwezi amini. Lakini pia Suleiman Sopu mzee ambaye amezoea yeye kumfunga funga ovyo ovyo Diarra, lakini yeye leo maajabu yake hayajaonekana katika uwanja wa hapo hapo Mbeya. Kiukweli mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli kwa upande wa Azam Sports Club, lakini furaha kubwa kwa EF kwa kujipatia goli moja na kujiondokea na ushindi wa alama tatu. Azam Sports Club wamefeli wapi? Makosa yao yalikuwa wapi? Kwa nini mchezo wameweza kuumiliki kweli kweli EF, lakini Azam Sports Club yeye akazidi kupotea kabisa? Mpaka sasa Azam Sports Club anaendelea kusalia pale pale katika nafasi yake ya nne. Mpaka sasa yeye ana pointi 47 akiwa amezidiwa na Singida Big Star ambaye yeye ana pointi 48, na hii ni baada ya Singida Big Star kushinda mchezo wa jana hapo yeye kati ya yeye pamoja na Coastal Union huko mkoani Tanga, ambapo tunaona Singida Big Star yeye ana pointi 48 ni baada ya kushinda ya kutoka sare yeye na Coastal Union, ambapo tunaona mpaka sasa Azam sasa wao wanazidi kusalia katika nafasi ya nne kwa pointi 47, lakini EF leo ameweza kushinda mchezo huu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo EF leo mpaka sasa ana pointi 33, bado anazidi kupanda daraja, lakini Azam Sports Club yeye bado anazidi kusalia pale pale, hajapanda hajaenda kokote. Lakini itakuwaje? Kwa sababu Azam Sports Club wamepata maumivu kweli kweli, ni baada ya kupoteza mchezo huu. Kama tunavyojua, mchezo ukifanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo Azam Sports Club amefanya makosa kidogo, kutokuwa makini, na hatimaye akaadhibiwa na nani? Na EF, hatimaye wakaondoka na pointi tatu. Na hii ni Sam Media Online TV, ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu za moto moto kabisa za kimichezo. Ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na support yako pia ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.